Sasa anyway, naomba niende kwa Mheshimiwa Tundu Lissu. Mheshimiwa Tundu Lissu, nadhani utakuwa umesikia hoja nyingi zikitolewa zingine zikitolewa na wanachama wa chama chako. Wewe ni makamu mwenyekiti wa chama, lakini vile vile na hoja zilizotolewa na wanazuoni wengine humu. Sasa ningeomba kwa dakika chache, kama una lolote ambayo ungependa kuchangia, tafadhali ningependa kusikia kutoka kwako. Mheshimiwa Tundu Lissu, karibu.
Asante Dr. Mbunda, unanisikia?
Naam, nakusikia vyema kabisa.
Nashukuru sana kwa fursa. Sina hakika kama nitatumia dakika chache, ila nina hakika kwamba nina cha kusema. Sasa inabidi unipe mwongozo hapo, kwa sababu mambo ambayo nimeyasikia tangu akizungumza wakili Matojo, akizungumza Dr. Vicky Lihiru, akizungumza Profesa Kitila na Mheshimiwa Lema na Heche ni mambo mengi. Sina hakika kama ninaweza nikayajibu kwa faida yenu kwa dakika chache. Kwa hiyo ninaomba mwongozo wako. Sihitaji dakika chache. Ukinipa nafasi nizungumze, nitatumia muda wa kutosha.
Naam, naam, unanipa wakati mgumu kidogo, lakini kwa hakika naamini wajumbe wengi kwenye chumba wangependa kukusikia na ningetamani ungejitahidi kidogo ufanye summary, kwa maana ya kwamba usitumie muda mwingi, lakini kwa hakika tungependa kukusikia.
Nashukuru nitatumia muda mzuri. Let me put it that way. Kwanza kabisa ni vizuri nianze kwa kusema kwamba cheo cha msomi ni cheo kikubwa sana, na kuwa msomi kuna masharti yake, kuna taratibu zake. Usomi sio titles. Usomi ni pamoja na kwenda kufanya mambo yako, kutoa hoja kwa namna ambayo inadhihirisha usomi wako. Kuna abuses nyingi sana za hiyo title ya usomi na matokeo yake ni kwamba inakuwa haitusaidii. Sasa naomba nianzie hapo. Dr. Lihiru amesema hivi, taratibu zinazotumika kwa kuteua wabunge wa viti maalum hazieleweki, na kwa sababu hazieleweki ameshindwa kuelewa katika wakati anaandika makala yake, ameshindwa kuelewa nani yuko sahihi kati ya hawa wabunge 19 na CHADEMA, nani yuko sahihi kwenye huu mgogoro. Hiyo hoja ni hoja ya hovyo na sio ya kisomi kabisa. Taratibu zipo na zinajulikana. Kuna taratibu za kikatiba na kisheria ziko wazi, zinajulikana. Kuna taratibu za kichama ziko wazi, zinajulikana. Ukitaka kuzijua, kama huzijui unaweza ukazijua. Kwa hii kusema kwamba taratibu zenyewe hazieleweki ni kutufanya tutie shaka usomi wako. Ni hoja ya hovyo kabisa ambayo inaweka alama kubwa ya ulizo juu ya aina ya usomi huu. Taratibu za kupata viti maalum kwenye katiba na kwenye sheria ya uchaguzi amezungumza.
Ni vyombo vya maamuzi vya chama, kamati kuu ndio zinazoandaa, zinazopitisha majina ya nani jina lake lipelekwe kwenye tume ya uchaguzi kama sehemu ya orodha ya wanaogombea viti maalum. Kwa hiyo kama alikuwa anauliza swali la kisomi la kutafuta ukweli, la kwanza ambalo angeuliza, je, kwa vile ni kamati kuu inayofanya maamuzi, je, kamati kuu ya CHADEMA ilifanya maamuzi hayo? Kamati kuu ya CHADEMA ilitoa orodha ya wagombea? Kamati kuu ikishapitisha majina, sheria ya uchaguzi na kanuni za uchaguzi zinasema katibu mkuu baada ya kupokea fomu za uteuzi kutoka tume ya uchaguzi, fomu za uteuzi za wabunge wa viti maalum, katibu mkuu atajaza sehemu ya chama, sehemu yake, na wagombea walioteuliwa na kamati kuu ya chama nao watajaza sehemu yao. Halafu katibu mkuu atapeleka hizo fomu za uteuzi na orodha yake kwa tume ya uchaguzi. Kwa swali la pili ambalo angeuliza Dr. Lihiru ni je, kuna fomu ambazo chama kilipokea? Kama jibu ni ndio, je, fomu hizo zilijazwa na katibu mkuu wa chama na pamoja na hao wagombea 19? Na je, fomu hizo zilipelekwa kwenye tume ya uchaguzi na katibu mkuu? Haya sio maswali magumu kwa mtu anayejiita msomi. Ukisema hujayauliza au hujapata majibu yako sababu taratibu hazieleweki, manake ni kwamba unataka tuhoji usomi wako. Hizi taratibu zinajulikana very simply, zilifuatwa. Kamati kuu ya CHADEMA ilijadili majina, ilipitisha majina haya. Baada ya kupitishwa, katibu mkuu alijaza fomu, na hawa wakina mama 19 walijaza hizo fomu vile vile. Katibu mkuu alipeleka hizo fomu pamoja na orodha ya majina kwenye tume. These are basic questions. Usipoziuliza hizi, usomi wako una shida. Hilo niliachia hapo. La pili, kuhusiana na, nimesikia mnasema hivi, tutajua ukweli mahakamani. Sasa sina hakika kama mmesoma hiyo hati ya madai, hiyo application iliyopelekwa na hawa kina mama 19. Mimi nimetumiwa nakala yake leo asubuhi na nimeipitia, na kwa sababu nimeipitia, nikisikia mnaosema kwamba sasa kwa sababu imeenda mahakamani tutajua ukweli, ninachelea kuwakatisheni tamaa. Ukweli mnaweza msiupate mahakamani, kwa sababu kwenye hati yao ya maombi, kwenye application yao, nafikiri itakuwa imeshasambazwa mitandaoni, iangalieni, tafuteni mahali ambapo wamedai kwamba waliteuliwa na chama. Tafuteni mahali hapo, tafuteni mahali ambapo wanasema kwamba waliteuliwa na kamati kuu. Tafuteni mahali ambapo wanasema kwamba fomu za uteuzi zilijazwa na katibu mkuu wa chama pamoja na wao. Tafuteni mahali ambapo wanasema hizo fomu baada ya kujazwa na wao na katibu mkuu, katibu mkuu alizipeleka kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ili Tume ya Taifa ya Uchaguzi ipeleke majina yao bungeni. Tafuteni hayo mambo matatu manne niliyoyasema, mkiyapata then mtakuwa na haki ya kusema sasa tutajua ukweli. Kwenye nakala ya application iliyoitumiwa mimi hakuna claim ya aina hiyo. Hawaja claim kwamba kwenye affidavit ya Halima Mdee na hizo zinaanzia kwenye paragraph ya 9, hakuna mahali ambapo ameclaim kwamba kamati kuu ilimpitisha yeye na wenzake au kupitisha mwanamke mwingine yeyote. Hakuna mahali ambapo ameclaim kwenye hiyo affidavit yake kwamba baada ya kamati kuu kupitisha majina, katibu mkuu alijaza fomu na wao wakajaza fomu hizo za uteuzi. Hakuna mahali ambapo ameclaim kwamba baada ya hizo fomu kuzijaza zilipelekwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ili Tume ya Taifa ya Uchaguzi ipeleke orodha yake, ipeleke majina yao bungeni. Badala yake alichosema Halima iko kwenye ukurasa, kwenye paragraph ya 9 ya affidavit yake. Amesema kwamba yeye aliteuliwa na mlalamikiwa wa pili. Mlalamikiwa wa pili ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo her substantive claim ya kwanza kabisa ni kwamba aliteuliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hakuteuliwa na kamati kuu, katibu mkuu hakujaza fomu, yeye mwenyewe hakujaza fomu, fomu hazijapelekwa na katibu mkuu tume, ila somehow tume ilimteua yeye na wenzake. Kwa hiyo kwa taratibu za kisheria tunatakiwa tupeleke counter affidavit. Counter affidavit inatakiwa ijibu hoja alizozitoa, na hoja alizozitoa ni hiyo kwamba yeye aliteuliwa na tume. Hajasema aliteuliwa na mtu mwingine yeyote before tume. Sasa mkitaka ukweli, na kama kuna baadhi yenu mnajiita wasomi, you should have at least respect for basic facts. Basic, simple facts. Hilo la pili. La tatu, CHADEMA ni chama cha siasa. Kama chama cha siasa kinafanya kazi, kinaishi na kufanya kazi zake katika mazingira yaliyopo ya kikatiba na kisheria. Tumetengenezewa katiba na CCM kwa miaka mingi sana ambayo imesema kwamba ili uwe mbunge lazima uwe mwanachama wa chama cha siasa. Profesa Mkumbo amesema hii habari ya kwamba mabosi wa vyama ndio wanaoamua. Hiyo ni dhambi ya chama chake CCM tangu mwaka 65 tulipoingia rasmi katika mfumo wa chama kimoja. Tumekuwa na hilo sharti kwamba ili uwe mbunge lazima uwe mwanachama wa chama cha siasa. CCM katika mambo mengi ambayo wamekataa kata kata kuyabadilisha ni hilo habari ya chama cha siasa kuacha kudhibiti wabunge kwa kutumia requirement ya party membership as a constitutional qualification kwa ubunge. Tumeilazimishiwa na CCM tangu 1965. Imekwenda kwenye mahakama mpaka mahakama ya Afrika. CCM bado wamekataa kata kata. Maana yake ni kwamba kuvipa vyama maamuzi ya kuamua nani awe mbunge na nani asiwe mbunge is a long standing dhambi ya CCM ambayo vyama vingine sasa sisi tumeilazimishiwa. Mwinyi anaeleza kwenye kitabu chake Mzee Ruksa, anaeleza kwa nini CCM wamekataa kuondoa hiyo dhambi. Wanasema lengo ni kuilinda CCM. Sababu kumekuwa na hofu kwamba tukiondoa hiyo requirement ya wabunge kuwa wanachama wa chama cha siasa, wabunge wengi watakimbilia vyama vya upinzani, wataondoka CCM. Mwinyi amesema hivyo, na amesema kwenye hilo waligombana na Nyerere. Mkamsome Mzee Ruksa. Kwa hiyo kuna hayo mazingira ambayo tunalazimika kuishi ndani kwayo. Wanawake viti maalum, utaratibu wa namna ya kuwapata ni utaratibu uliowekwa na katiba na sheria ya uchaguzi. Tunalazimika na hiyo katiba na sheria ya uchaguzi. Ni mambo ya CCM haya, ya CCM ya tangu chama kimoja. Sheria yetu ya uchaguzi ni ya mwaka 85, katiba ni ya 77. Imeweka utaratibu kwamba viti maalum vinaamuliwa na kamati kuu za vyama. Kamati kuu ya CHADEMA inalazimika kufanya hayo mambo kwa sababu ndiyo mazingira ya kikatiba na ya kisheria tuliyowekewa, ambayo wenye uwezo wa kuyabadilisha wamekataa consistently kuyabadilisha. Sasa tunatumia hayo hizo taratibu. Hao waliotusababishia huo upofu wanataka kutulalamikia kwamba hatuoni, eh? Mnatutoboa macho and then you accuse us of being blind. I think ukitaka kuwa msomi angalau uwe na tabia basi za kisomisomi. La nne, kila taasisi iwe ya kidini, iwe ya mpira wa miguu au netiboli, iwe ya kisiasa, mradi ni organization, inakuja na do's and don'ts. Unaruhusiwa kufanya hivi, huruhusiwi kufanya hivi. Ukifanya yale ambayo huruhusiwi kufanya, kila taasisi kama ni taasisi kweli, kuna consequences. Kuna consequences za kukiuka vile vitu ambavyo umeambiwa usifanye, na mojawapo ya consequences za kukiuka taratibu za kichama, iwe ni CCM, iwe ni CHADEMA, iwe ni any other political party anywhere in the world, mojawapo ya consequences ni pamoja na expulsion from the party. Hiyo wala sio kitu cha ajabu. Msomi wa aina ya Profesa Kitila Mkumbo anatakiwa ajue kwamba katika historia yake TANU na baadaye CCM iliwahi kuvunja baraza lake la wazee lote mwaka 62, ile baraza la wazee wa TANU la Sheikh Takadir na kina Takadiri na mashehe wengine waliokuwa wazee watano wakawekwa kizuizini na Nyerere. Msomi wa aina ya Profesa Mkumbo anatakiwa ajue kwamba chama hicho hicho, huu utaratibu wa kufukuza viongozi wanaokiuka masharti, wanaokiuka the don'ts, ulifanyika kuhusiana na aliyekuwa katibu mkuu wa kwanza wa CCM anaitwa Oscar Salathiel Kambona na wabunge wengine 8 mwaka 68 walifukuzwa wabunge 9 kwa mpigo kwa kile kilichoitwa kukiuka, kupinga sera za chama. Kama Profesa Mkumbo hajui hayo, yani bahati mbaya sana, na anafahamu, angalau anatakiwa afahamu hiki ndio chama kilichomfukuza Aboud Jumbe, ndicho chama kilichomfukuza Agostino Lyatonga Mrema, ndicho chama ambacho juzi juzi hapa kimemfukuza Bernard Membe, ndio chama kilichowafukuza kina Sophia Simba. Haya mambo ya kufukuzana au kuchukuliana hatua za kinidhamu ni sehemu ya kawaida ya maisha ya any living organization. Any living organization, be it a political party or otherwise. Nimeona kwenye magazeti ya jana, sijui kuna askofu wa KKKT amevuliwa madaraka wapi, Mbeya Mbeya huko, na amekwenda mahakamani. These things are part and parcel of organizations. They have do's and don'ts, and if the don'ts are committed, then consequences follow. Lingine, nirudi kwenye nini, kwenye mambo ya usomi. Nimesema lazima ukiwa msomi uwe na a basic respect for facts. Tunaweza tukatofautiana kwenye interpretation ya hizo facts, lakini we should never differ on the question ya kwamba hizo facts zipo au hazipo. Profesa Mkumbo amesema hivi, nimemsikia amesema kwamba hii ni mara ya sita kwa kumbukumbu zake tunafukuza viongozi. Amemtaja Chacha Wangwe, amemtaja Dr. Slaa, amemtaja Walid Aman Walid Kaburu. Nataka nizungumzie hao. Chacha Wangwe alivuliwa umakamu mwenyekiti tu, alifukuzwa kwenye chama. Dr. Slaa alifukuzwa lini kwenye chama au kwenye ukatibu mkuu? Dr. Aman Walid Kaburu alijiunga na CCM akiwa makamu mwenyekiti wa CHADEMA. Basic simple facts. If you can't respect basic facts na bado unajiita msomi, you run the risk ya kuitwa Profesa Majalalani kama profesa fulani. You should have a healthy respect for basic facts. Sasa kuna hoja ambayo nimemkuta wakili Matojo akizungumzia na bahati mbaya sijamsikia tangu mwanzoni, but I suspect pamoja na kwamba sijamsikia tangu mwanzoni, I suspect I know what he said. I can surmise kwa kile nilichokisikia, I can surmise alikuwa ametokea wapi.
Je, katika kufanya maamuzi baraza kuu la chama lilikosea kuongozwa na mwenyekiti wa chama na viongozi wengine na wajumbe wa kamati kuu wa chama? Nafikiri hiyo ndiyo hoja yake kwamba na ndio ambayo wameihoji hawa wadada 19 kwamba waliowahukumu kwenye kamati kuu wamekuja kuwahukumu katika rufaa, na kwa hiyo hawajapata haki, hawajatendewa haki kwa sababu wale waliotuhumu vile vile wamekuwa ndio majaji. Mtu asiwe hakimu katika shauri ambalo ana maslahi yake. Ndiyo principle kuu ya kisheria, principle ya utendaji haki katika taasisi za kimahakama au zenye hulka ya kimahakama. Ishu iko hivi, ni kwa kiasi gani a political party is a quasi judicial institution. Ni kwa kiasi gani chama cha siasa au vyombo hizi taasisi zake, kamati kamati hizi ni vyombo vya kimahakama. Kama jibu ni ndio, ni vyombo vya kimahakama, then hiyo rule inaweza ika-apply. Lakini je, kwa nature yake, kwa hulka yake, vikao vya chama ni vikao vya kimahakama? Kwa taratibu za chama, tofauti na taratibu za kimahakama. Kwenye mahakama kuna mahakimu wengi, kuna majaji wengi. Kwa hiyo jaji huyu asipokaa kwa sababu ana maslahi, jaji mwingine anaweza akakaa kwa shauri hilo. Hakimu huyu asipokaa, hakimu mwingine anaweza akapatikana. Je, kuna aina hiyo ya flexibility katika chama cha siasa? Kuna uwezekano wa kamati kuu yote, kwa sababu ndio inayotuhumu, ili isionekane imependelea, imekuwa hakimu kwenye shauri ambalo imeshtaki. Kuna uwezekano wa kuwa na kamati kuu nyingine, ili kamati kuu ya Mbowe isikae na kuhukumu hawa ambao imewatuhumu kuvunja kanuni za chama. Baraza kuu kwenye katiba ya chama, baraza kuu wajumbe wake wameelezwa: mwenyekiti wa chama, makamu wawili, manaibu katibu wakuu, katibu mkuu mwenyewe, wajumbe wa kamati kuu. Watu wote hawa ni wajumbe wa baraza kuu. Je, kunaweza kuwa na baraza kuu lingine lisilokuwa na hawa? Kama ambavyo unaweza ukawa na jaji tofauti mahakamani. Je, in a political party unaweza ukawa na seti nyingine ya baraza kuu ili hawa ambao wako tainted na uamuzi wa Central Committee wasishiriki kwenye maamuzi ya baraza kuu? Je, unaweza ukawa na seti nyingine ya mkutano mkuu? Kwa sababu Kwa katiba ya chama, mkutano mkuu mwenyekiti wake ni mwenyekiti wa taifa, huyo huyo anayechea kikao cha kamati kuu, huyo huyo anayechea kikao cha baraza kuu ndiye anayechea kikao cha mkutano mkuu. Je, ikifikia jambo linaamuliwa na mkutano mkuu ana maslahi nalo au kamati kuu yake au baraza kuu lake, is it possible kuwa na a different set ya general a party congress? The point I'm making, waheshimiwa, ni kwamba a political party is not a court, and therefore hizi principles za natural justice zinahitaji kuwa applied with that in mind. Huwezi ukaendesha chama cha siasa the way you run a court, a judiciary. These principles were developed kwa ajili ya judicial bodies kwenye institutions ambazo ziko tofauti, they have to be applied creatively ili kuziwezesha hizo institutions kufanya kazi. Na in fact hata katika mahakama zenyewe hizo principles are not absolute. Ndio maana jaji anaweza akawa mshtaki yeye mwenyewe na akatoa adhabu kwenye kesi za contempt of court zinazofanyika mbele yake. Kosa linafanyika mbele yake, anamsomea mashtaka mtuhumiwa na anamwadhibu pale pale. Ndio maana bunge limepewa powers za kuadhibu contempt of parliament inayofanyika kwenye kikao cha bunge au kwenye kamati ya bunge. Haipeleki kwingine, inaweza ikaadhibu yenyewe, kwa sababu hizi principles were not cast in stone, zinahitaji kuwa used creatively. Kwa ni vizuri, nafikiri ni vizuri mkafahamu hiyo. La mwisho nimalizie, Dr. Mbunda, ingekuwa huu ni wasiwasi wangu na ni wasiwasi wangu based on my understanding ya politics za judiciary yetu. Kuna utamaduni mrefu sana wa mahakama zetu kutumika. Nilisema mahali na nitarudia hapa kwa sababu I want to be on record, kutumiwa kimalaya malaya kwa sababu za kisiasa na for political purposes. Kuna utamaduni huo mrefu sana wa judiciary ya kwetu. Kwenye kesi hii ambayo imefunguliwa na hawa wadada 19, wasiwasi wangu ni huu: nyie mnaosubiri mpambano wa Peter Kibatala na hawa mawakili wa kina Halima, you are likely to be disappointed, kwa sababu hamjui jinsi ambavyo judiciary huwa inatumika kimalaya malaya kwa manini ya kisiasa. Iko hivi, wamefungua kesi hawa kina Halima kwa lengo moja tu, ili mahakama iseme maintain status quo mpaka hapo shauri hili litakapoamuliwa. Ikishapatikana hiyo, watu wanaendelea na maisha mpaka bunge litakapomaliza wakati wake, muda wake. Nachotaka kusema ni kwamba kuna utamaduni wa mahakama ya Tanzania kupelekewa kesi za kisiasa kwa majaji kuwa instructed, kwa sababu majaji wetu wako thoroughly compromised, wanakuwa instructed, kesi hiyo inakuja, mnajua cha kufanya, halafu kesi inafunguliwa, haitakaa isikilizwe.
Leteni affidavit kesho au kesho kutwa au mwezi ujao. Jaji anaumwa, jaji yuko kwenye session, mara amehamishwa, mara nini. In the meantime muda unakwenda, and before you know it miaka 5, miaka mingapi whatever iliyobaki imepita, maisha yanaendelea. Those are incestuous uses of our judiciary, na tumebobea sana kwenye hilo incestuous use ya mahakama, matumizi ya judiciary kimalaya kwa ajili ya ku obtain political ends. Kwa hiyo nyie mnaofikiria kwamba sasa swala limekwenda mahakamani, mtashangaa mtakapoona kwamba actually halisogei kwa sababu hii au ile. Wanasiasa CCM na kina nani huyu kina Samia na kina nani wamepata mahali pa kukimbilia. Mmemsikia jana Profesa Tulia Ackson akisema
Ndugu Tundu, nachelea kukatisha, lakini ningeomba tafadhali kama nitakupa dakika moja au mbili uweze kumalizia itakuwa vizuri sana.
namalizia, nilikuwa namalizia, don't worry, namalizia.
Karibu. Asante. Karibu.
Mmemsikia Tulia akisema kabla hata mahakama haijasema, tayari kuna jambo liko mahakamani, hatutalizungumzia, tunasubiri mahakama. Be prepared for disappointment mtakapoona hakuna huo mpambano mnaosubiri with anticipation. Nawashukuru sana.